Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video hii ni ya Tanasha Donna Oketch akimwagia sifa nyingi sana Diamond Platnumz Baba NJ. Video hii imepostiwa na mashabiki wa Zari The Boss Lady kupitia ukurasa wao huu wa Zari Nation. Lakini Tanasha Donna Oketch kwenye video hii ambayo nitakusogezea hapo mbele ambayo imepostiwa na mashabiki hawa wa Zari, Tanasha ameendelea kumwagia sifa sana Baba Nasibu Junior akidai ya kwamba Baba Nasibu Junior ni rafiki yangu mzuri sana. Haya yalikuwa ni maneno ya Tanasha Donna Oketch. Sasa mashabiki hawa wa Zari baada ya kuposti video hiyo walikuja wakaandika caption fupi tu akisema kwamba bado pungi na yeye kwenda kutengeneza lips, yani bado Hamisa Mobetto na yeye kwenda kutengeneza lips, kwenda kufanya surgery ya lips kama ambavyo Tanasha Donna amefanya. Hebu acha tutazame video hii hapa afu then tuje tuendelee kusoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Discuss B Lounge and Tanasha being in Rwanda. And yeah, Baba NJ and myself are still very good friends. All respect to him. We've maintained a good friendship. Yeah, we have a son together, and yeah, that's what matters, that we're all on good terms.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akimwagia sifa nyingi sana baba watoto wake, yani Diamond Platnumz, akidai ya kwamba ni rafiki mzuri sana kwake, ni rafiki mwema sana, wamekuwa wakishirikiana kwa kila namna, amekuwa akimsapoti kwa kila namna. Kwa hiyo hizi ni kama shukrani kutoka kwa baby mama wake kwa kumwagia sifa nyingi kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwema, ni mtu safi sana. Sasa baada ya mashabiki hawa wa Zari kuposti na kudai ya kwamba surgery ambayo ameifanya Tanasha Donna Oketch, Hamisa yeye anatakiwa na yeye akafanya kama ambavyo umeweza kuitazama kwenye video hiyo hapo. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba lakini mdomo hapana kwa kweli, mdomo wa Tanasha Donna hapana, hapana kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema ndio ni kweli, hapana, huu sio mdomo. Lakini huyu hapa akaja akasema umeona, akaweka emoji za kucheka. Lakini the lips, akaweka emoji za lips akasema wowi, akaweka emoji za kucheka. Huyu aliweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hivi mdomo unafanana na baby daddy wake, kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch mdomo unafanana na baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, basi ukiwatazama midomo inafanana. Huo mdomo ni aje jamani? Watu wamekuja kujaji kuhusu mdomo, sio ujumbe ambao ameuzungumza Tanasha Donna Oketch kwenye video hiyo. Baada ya kufanya surgery, watu wengi walipinga sana kitendo hicho cha Tanasha Donna kufanya surgery, kwani alikuwa na muonekano mzuri, alikuwa ana mdomo mzuri, lakini sasa hivi kila mmoja amekuwa akijaji kuhusiana na mdomo wake baada ya kufanya surgery. Lakini Tanasha Donna yeye hajali kwa lolote wala hasikii, yeye anachojua hapo alipo kapendeza kweli kweli. Watu wameanza kumfananisha na Diamond Platnumz kwamba amekuwa na mdomo kama wa Diamond Platnumz. Moja kati ya ujumbe ambao mashabiki hao wa Zari the Boss Lady wakimuunganisha Hamisa Mobetto kwamba na yeye anapaswa akatengeneze lips kama ambavyo amefanya rafiki yake wa zamani ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Lakini ujumbe wa Tanasha Donna ulikuwa ni kumsifia mume wake kipenzi, baby daddy wake ambaye ni Baba Nasibu Junior, kwamba kwake amekuwa ni rafiki mzuri sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.